Transmara Magharibi, kaunti ya Narok.
Kwingineko, kaunti ya Taita Taveta imepokea zaidi ya shilingi milioni 55 kama fidia kwa wale walioathirika na uvamizi wa wanyamapori katika eneo hilo kuanzia mwaka 2014. Waziri wa Utalii Penina Malonza alizindua rasmi shughuli ya kufidia waathiriwa wa wanyamapori katika kaunti 46 zilizoathirika. Zaidi ya shilingi milioni 980 zimetengewa shughuli hiyo.
Kukamilisha jambo hilo.
Sasa basi, umesikia? Wamesema wataziwekea dawa, na wakiziwekea dawa wasiharibu mahindi ili hawa wakulima nao wapate haki yao.
Twendeni nyumbani.
Katika kaunti zote ambazo zitaweza kulipwa nchini Kenya ni kaunti 46, Taita Taveta ikiwa mojawapo. Na katika hizo kaunti Taita Taveta itapata kibali ama pesa ambayo itakuwa nambari 2 katika Kenya mzima kwa wingi wa zile pesa tutakapozipeana leo.
Sasa KWS ikiwa imetusurround, tunataka kuona hizo benefits. Wakati kuna recruitment, tunataka kuona vijana wetu wengi wakichukuliwa, na hiyo tutakuwa macho kuangalia. Watoto wetu wako mitaani hawana kazi, na hapa kazi ziko ni nyingi.
Mfanye jambo kama KWS, tuone mmetufaidi katika watu wa Taita Taveta. Bure, na Mheshimiwa Bwire umesema sawa. Kando na kupanua mipaka ya town, kile cha muhimu manake ni kama serikali ilikataa kutupatia revenue share. Hii Tsavo ni 22,000 kilometer square. Kenya nzima national parks zote ni 44,000. Meaning 50% ya national parks and game reserves in Kenya ni Tsavo East and Tsavo West.
Tujui kama mna na nino mtatufidia vya kutosha ama ni vipi, hatuelewi. Lakini sisi tumechoka na hizo ndovu na tumechoka na chakula yetu imeliwa sana. Hata mkatupatia pesa kidogo tena hazitoshi.
Nyinyi mngetaka KWS ifanye nini kuweza kuzuia?
Sisi tulitaka KWS ifungie wanyama wao.
Kwingineko.